Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Kwenye kanda hii nimekasirika, nimekasirika vibaya sana. Kwa sababu gani? Serikali inacheza na jasho la mwananchi. The government inacheza na jasho la mwananchi. Kwa nini? Sikiliza hii taarifa. Taarifa za hivi punde zinasema kwamba starting April date 1st, 2025, all 416 MPs and senators will each receive 365,000 monthly for vehicle maintenance and mileage claims, in addition to their 739,600 gross salary. This follows approval by the Salaries and Remunerations Commission on March 20th, 2025. The allowances effectively a salary increase applies to lawmakers regardless of their constituency location. The additional payments will cost taxpayers money at least 152 million monthly and 1.8 billion annually. Sikiliza wapenzi watazamaji, yaani hizi taarifa zinasema kwamba wabunge 416 pamoja na maseneta ambao wako katika taifa letu la Kenya 67 kuanzia tarehe 1 Aprili mwaka huu, mwaka 2025, watapata nyongeza ya mishahara kwa takriban ya shilingi 366,000, 366,000 on top of juu ya ule mshahara ambao wanapokea wa 739,600, kumaanisha kwamba kila mbunge kila mwezi atakuwa anaenda nyumbani na shilingi milioni 1. Hatujaweza kuweka vile vikao ambavyo wanakaa. Kuna wale ambao wanakaa kikao cha finance, kuna wale ambao wanakaa kwenye kikao ama kamati ya education. Hatujaweka marupurupu yao. Ladies and gentlemen, who bewitched Kenya? Kwa sababu angalia, mnaweza mkaniita mbaya eti kwamba ninakosoa serikali. Mimi kazi yangu ni mwanahabari na niko na batch ya MCSK. Mimi ninafanya kazi yangu kulingana na mwanahabari, kulingana na kazi ambayo mwanahabari anapaswa kufanya. Ladies and gentlemen, hapa nayo serikali inakosea. Wabunge wanapokea 700,000 per month na serikali tena inaongeza wabunge 366,000 pamoja na maseneta. Za nini? Za magari, za mafuta na za kuunda gari kipindi ambapo imeharibika. Kumaanisha kwamba ule mshahara ambao wanapewa wa 739,000 hakuna kuguza. Kumaanisha kwa mwaka, kwa mwezi, Mkenya atahitajika aweze kukatwa ushuru ndiposa wabunge walipwe hizo pesa za marupurupu ya gari. Kumaanisha kwamba ushuru utaenda kuongezeka. Ladies and gentlemen, this is abnormal. Ai, hapana. Vitu kama hivi ndivyo vinafanya wananchi wanaandamana, ndivyo vinafanya Gen Z wanaandamana, alafu serikali inaanza kusema ni Gachagua ana incite Wakenya waweze kuandamana.
Vitu kama hivi ndivyo vinafanya wananchi wanachoma parliament, wanachoma barabara, alafu serikali inasema kwamba sijui Wakenya wamekaa vichwa ngumu, sijui Wakenya wasikilizi rais, sijui Wakenya watakii viongozi ambao wako mamlakani mema. Let me ask you, if the government is reasoning very well, kwenye mahospitali, tusemezane tu kweli, kwenye mahospitali hakuna madawa. Ama unafikiri ni mahospitali yote yako na madawa? Kwenye mahospitali hakuna madawa. Wagonjwa wanaenda hospitali kutibiwa, wanaambiwa, wanaandikiwa chini. Daktari anachukua karatasi na kalamu, anamwandikia chini, anamwandikia chini, anamwelekeza nenda kwenye dispensary ukanunue madawa pale, kwa sababu hospitali ya serikali haina madawa. Juzi Marekani imeweza kuzuia msaada wa madawa ya kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Badala ya serikali kupiga bajeti jinsi ambavyo watakuwa wanatumia pesa zetu sisi wenyewe waweze kusaidia wale Wakenya ambao waliweza kupata ugonjwa huo ili kupunguza makali yale, wanafikiria tu kuongeza wabunge pesa kwa sababu wao ndio wa maana kuliko wananchi. Number 2, kuna vijana wa Gen Z na wa Kenya ambao wako hapa nje hawana kazi, wanalia kila siku, wanaandamana kila siku wakisema kwamba tafadhali tuundie kazi, tafadhali tuundie kazi. Hakuna kazi ambazo zimeweza kuundwa. Imefika mpaka kipindi ambapo wananchi wanaimba must go, alafu wanajeshi wanasimama kuwaambia wananchi kwamba ngojeeni 2027 ndio muweze kusema must go. Sasa let's say, wacha tuseme tu kweli, wabunge wanaongezewa mshahara. Kuna Mkenya mwenye analala njaa, hana hata shilingi, hana hata kazi ya kufanya. Wengine wamesoma, wamekata tamaa ya maisha kwa sababu hakuna kazi, hakuna kazi, hakuna kazi, hakuna kazi. What kind of reasoning is this? Wabunge wanaongezewa mishahara minono, wananchi wakiangaishwa na ushuru mkubwa kila wakati. Just imagine the civil servants, wafanyakazi wa serikali pamoja na makampuni, mtu akuonyeshe payslip yake utalia, wapenzi watazama. Sijui nitaomba nani. Mtu aweza akakubali uweze kuweka credentials zake hapa. Ningekuonyesha jinsi ambavyo Wakenya wanalia. Mtu anapokea 10,000 kama mshahara, basic salary. Hiyo basic salary inakatwa, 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 inakatwa. Inakatwa, inakatwa, inakatwa. Yani anapewa ka kitu kidogo. From 10,000 unakuta anaenda nyumbani na 2,000 ama 3,000. Kenye kimeweza kunikasirisha zaidi, kuna hii SHA haifanyi kazi. SHA haifanyi kazi. Badala serikali iweze kuketi chini waunde SHA ifanye kazi, wanafikiri jinsi ambavyo wanaongezeana mishahara. Who bewitched our country? Imagine corruption imeweza kujaa, tunakopa madeni kuja kulipa wabunge pesa za mishahara. Mbona tusije tukapunguza matumizi alafu tuweze kuinua uchumi wa Kenya? Tukijaribu kuuliza maendeleo, tunaambiwa sijui Uhuru Kenyatta aliweza kukopa madeni, ndio tulikuwa tunalipa, hatujamaliza kulipa. Kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa anachukua madeni, si hata William Ruto alikuwa kwa hiyo serikali? Ladies and gentlemen, this is abnormal. Kuna wabunge wawili watatu ambao wameweza kuzungumza kuhusiana na hii issue ya kuongezwa mshahara. Kuna huyu seneta wa Nyandarua County mwenye anaitwa Senator Methu, John Methu, akakuja akasema hivi: SRC has given me an increase of 366,000 starting month of April. However, I never asked for an increase from SRC. I don't want my salary to be increased. I will be writing an official letter to that effect, and I'm urging all my colleagues to do the same. How can a few of us live in opulence when millions of Kenyans are suffering? This has not stopped. This has to stop. These games we keep playing with the struggle in Kenya have to stop. And any leader who is on the side of the people should come out and reject this. Walimu wanalia waongezwe mshahara, wanaambiwa wao rudi darasani, hatuna pesa. Lakini serikali inaongeza wabunge pesa ambao kazi yao ni kuketi bungeni na kuimpeach Gachagua. Kazi yao ni kuketi bungeni na kuongezea wananchi waweze kutozwa ushuru mwingi. Kuna madaktari ambao wanaandamana hapa kila mwezi. Wauguzi wanaandamana kila wakati waongezwe mshahara, lakini serikali inasema unajua aje, haina pesa. Ila wabunge wao wanalipwa, wanaongezewa pesa nyingi za mshahara ambazo zitaenda kugharimu serikali shilingi milioni 100, milioni 152 kwa kila mwezi ili kuongeza hao wabunge pesa. Alafu itagharimu shilingi bilioni 1.82 kila mwaka ili kuongeza wabunge pesa. We don't have a country here bwana. Hapana, hapana, hapana bwana. We don't have a country here. What is your take?